Positive.
Mark Namaswa, KTN News.
Mtazamaji, tuelekee nchini Tanzania. Tanzania leo imefungua shule zote nchini humo baada ya rais wa nchi hiyo Dr. John Pombe Magufuli kutangaza kudhibitiwa kwa maambukizi ya virusi vya korona nchini humo. Mwanahabari wetu Rajab Hassan anaarifu zaidi kutoka jijini Dar es Salaam, Tanzania.
Siku ya kwanza shuleni baada ya likizo ya muda mrefu wa takribani miezi mitatu kutokana na janga la korona. Shule hii binafsi na nyingine za umma zimekamilisha hatua za usalama za lazima kabla ya kufungua milango kupokea wanafunzi.
Lakini wanafunzi baada ya kufika hapa, kila mwanafunzi anapoingia hapa ni lazima tumeangalia kwanza joto lake. Baada ya kuangalia joto lake na kumruhusu kunawa mikono, na wafanyakazi wote pia tumefuata taratibu hizo hizo.
Wizara ya Afya imeendelea kukumbusha kuwa janga la korona si kama limekwisha. Hivyo wazazi na walezi wa wanafunzi hawa imewalazimu kuhakiki usalama wa watoto wao.
Hakika namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaondoka hapa shuleni tukiwa nimejiridhisha kabisa kwamba watoto wetu watakuwa sehemu salama, wakiendelea kusimamiwa vizuri na walimu na pamoja na wafanyakazi wa hapa shuleni.
Hello my boys and girls, how are you?
Mwalimu Tulizo anayehusika na masuala ya afya shuleni hapa ana jukumu la ziada kurejesha utulivu wa wanafunzi darasani.
Pamoja na kwamba anarudi shule, lakini bado mindset zao bado ziko nyumbani. Kwa sisi kama shule au sisi kama walimu tunafanya jitihada kuwarudisha watoto katika mstari kwa kuwapa elimu zaidi, waelewe COVID ni nini na waelewe kwamba inaepukika.
And we don't have to shake our hands, hugging, and we need to have social
Baadhi ya wanafunzi kama huyu wanafahamu hatari inayowakabili na namna ya kujihami dhidi ya virusi vya korona ambavyo tangu kulipuka mwezi Machi mwaka huu takribani watu 21 wamepoteza maisha kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Afya.